Ambavyo tunafahamu sasa hivi kwenye soka huku hakuna kutulia, na hii leo kama ambavyo naweza nikasema ni mchezo mwingine kwenye upande wa 16 bora kwenye upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans. Hii leo wanawakaribisha Songea United, na katika mchezo huu mwalimu Miloud Hamdi ameunda kikosi chenye uwiano mzuri wa ulinzi, kiungo na mashambulizi kulingana na mahitaji ya mchezo na upatikanaji wa wachezaji wake. Uteuzi wa wachezaji umezingatia mbinu za kushambulia zaidi kwa kasi na kudhibiti mpira na kujilinda kwa nidhamu, na hicho ndicho kitu ambacho amekitazama zaidi mwalimu Miloud Hamdi. Lakini kabla sijakwenda kutazama kikosi hapa, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu sana tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga. Mwalimu kama kawaida amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, lakini kama ambavyo tunafahamu kulingana na aina ya wachezaji ambao alionao. Kwa upande wa golini yupo Abdul Twalib Mshery. Tunafahamu ni golikipa mwenye maamuzi mazuri anayeweza kupangua mashuti magumu na kuanzisha mashambulizi kupitia pasi ndefu na fupi. Kocha anamtumia kama sehemu ya kwanza ya kujenga mashambulizi kwa kutumia pasi fupi kuelekea kwa mabeki wake wakati. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la safu ya ulinzi kwa upande wa Kibwana Shomari, yeye ndiye ambaye atasimama kwenye upande wa beki wa pembeni kulia. Ana nguvu katika kushambulia kupitia pembeni huku akihakikisha ulinzi unadumu. Anatarajiwa kushirikiana na winga wa kulia kuleta madhara kwa wapinzani na kutoa cross za maana kwa washambuliaji. Wakati huo kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo Shadrack Kiboka. Kwa upande wa Shadrack Kiboka, yeye ana jukumu la kusawazisha ulinzi wa upande wa kushoto, lakini pia kuhakikisha anazuia mashambulizi ya mpinzani huku akipandisha mashambulizi kwa kasi na cross sahihi. Kama ambavyo tunafahamu ni moja ya beki ambaye ana spidi kweli kweli. Kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Azizi Andambwile. Kwa upande wa beki wakati yuko Azizi Andambwile, tunafahamu ni mchezaji ambaye hatujamuona kwa mara kwa mara kwenye eneo hilo, lakini kwa upande huu, kwa upande wa mwalimu ameweza kumtumia baada ya kumtazama na kuonekana kwamba yuko fit, ya maana kwamba moja kwa moja amempa nafasi. Siwezi nikamzungumzia sana, maana ndani ya msimu huu hatujaweza kumuona kwa muda mrefu akiweza kucheza. Lakini pia Bakari Mwamnyeto yupo kwenye eneo hilo, tunafahamu ni mmoja mchezaji mwenye uzoefu wa hali ya juu anayeongoza safu ya ulinzi kwa maelekezo na kusimamia mpangilio wa mabeki. Ana jukumu la kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kupitia pasi za usahihi. Tunafahamu kwa upande wa Bakari mara nyingi amekuwa anacheza hivyo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la kiungo yupo Jonas Gerard Mkude. Tunafahamu kwa upande wa kiungo wakati mwenye uwezo wa kudhibiti mchezo na kupora mipira na kusambaza pasi kwa ufanisi, atakuwa kiungo wa mpito wakati ya ulinzi na kuhakikisha mashambulizi yanaenda vizuri, akihakikisha pia Yanga inatawala kwenye eneo la katikati. Hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Abubakar Salum Sure Boy. Kwa upande wa Sure Boy, yeye kwa upande wake atafanya kazi pamoja na Jonas Mkude kuhakikisha Yanga inakuwa na usalama dhidi ya mashambulizi ya haraka ya wapinzani, lakini pia ana jukumu la kuziba nafasi zinazoweza kutumiwa na wapinzani kwa kupenya safu ya ulinzi. Lakini pia kwenye eneo la juu yuko Pacome Zouzoua, yani kiungo mshambuliaji. Tunafahamu ni mchezaji mwenye ubunifu mkubwa na uwezo wa kutengeneza nafasi za mabao. Atakuwa sehemu muhimu ya mpango wa kushambulia, akisaidia winga wa pembeni kulia na kushoto pamoja na mshambuliaji wa kati. Kwa pasi zake za mwisho na kupiga mashuti ya mbali, huenda ikasaidia pia kwa upande wa klabu ya Yanga na kile ambacho anakitazama mwalimu Miloud Hamdi. Lakini pia kwenye eneo la winga wa pembeni kulia atacheza Max Nzengeli. Tunafahamu anajulikana kwa utulivu, lakini pia kwa kutoa pasi sahihi, lakini pia amekuwa anatumia nafasi yake vizuri ya kupenyeza mipira kwa washambuliaji. Lakini pia kwa upande wa kocha Miloud Hamdi anamtumia kama silaha kubwa zaidi kwenye upande wa kushambulia kwenye upande huo wa kulia. Lakini pia kwenye eneo la kushoto atacheza Faridi Maliki Musa. Tunafahamu ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kukokota mpira na kumiliki vyema nafasi zake. Anatarajiwa kushirikiana na beki wa kushoto ili kuleta usumbufu kwa mabeki wa Songea United. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji wakati atakwenda kusimama Jonathan Ikangalombo. Ingawa tunafahamu ni winga asilia, lakini pia kwa upande wa kocha amempa nafasi ya kucheza kama mshambuliaji wa kati kutokana na kutokuwepo kwa washambuliaji wa kawaida. Atakuwa akitumia kasi yake na wepesi wake kuhakikisha anaweza kupenya kwenye upande wa safu ya ulinzi ya wapinzani na kutengeneza nafasi zaidi na kuweza kufunga zaidi.